Ndugu zangu akina mama Wanamtumbo, kwanza kabisa mimi nimefarijika sana na DC wetu Wanamtumbo kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuandaa jukwaa hili. Yeye kuwa mkuu wa wilaya ni kitu kingine, na kutujali sisi wanawake Wanamtumbo kwa hiki alichotufanyia ni kitu kingine. Wamepita wakuu wa wilaya wengi, wameweza kutufanyia hivi. Kwa nini tusimshukuru na kumwambia asante? Mwanamke mwenzetu ameweza kutufungua macho. Sisi tuko hapa Songea, tuko Mbinga, tuko Namtumbo, miaka nenda miaka rudi. Hatuwezi kupata elimu ya wenzetu wengine wanachofanya huko katika sehemu tofauti, lakini dada Ngollo ameweza kuja kutuletea hapa. Kwa jukumu alilolichukua la kutufadhili, maanake hii ametupa fadhila, sio lazima, ni hiari yake na mapenzi yake kwa wanawake Wanamtumbo. Tumepata mafunzo mengi hapa toka jana, tumejifunza fursa za kiuchumi, tumepata elimu mbalimbali za kuhusu mambo ya biashara, kisaikolojia na kumkwamua mwanamke katika uchumi. Maana tunajua mwanamke akiwezeshwa nyumba nzima na familia nzima imewezeshwa. Kwanza napenda niseme asante sana kwa dada Ngollo kwa kitu alichokifanya. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Toka nimekuwa mkoa wa Ruvuma sijawahi kuona kitu kama hiki. Ni mara yangu ya kwanza leo kuona kwa dada yetu Ngollo kutufanyia sisi wanawake Wanamtumbo. Kwa niaba yenu nasema dada Ngollo asante sana. Mtu apate maua yake akiwa hai. Tusisubiri mpaka ametoka ndio tuanze kusema dada Ngollo hivi, dada Ngollo vivi. Mimi naanza kumpa maua yake leo. Asante sana. Kwa kweli alichokiandaa ni faraja kubwa sana kwa wanawake Wanamtumbo. Elimu tuliyopata tumepata sisi wachache, wenzetu waliobakia nyumbani ni wengi. Tusiwe wachoyo kama mwenzetu alivyokosa kuwa mchoyo, na sisi tuende kwa wanawake wenzetu tukawaelimishe, tuwaeleze yale tuliyoyapata. Na nategemea kwa elimu tuliyoipata jana, tumefundishwa mambo mengi na watu wa mabenki, tutaepukana na ile mikopo ya nyonya damu. Uongo jamani? Maana fursa tumeelezwa, tuna sababu yoyote ya kurudi tena kule tunakopata shida ya mikopo? Wakina mama hatusikilizani, tuna furaha sana naona. Basi tusikilizane. Nasema hivi, elimu tuliyoipata jana ya watu wa benki, fursa za mikopo na mikopo ya mwanamke ya 442, tuna sababu tena ya kwenda kwenye mikopo nyonya damu? Basi elimu tuliyoipata tuwapelekee wenzetu na wao waweze kuipata hiyo elimu. Hatimaye wanawake wengi Wanamtumbo tuwe tumepata nafasi ya kupata hii elimu ya fursa za kiuchumi. Mimi nina mengi sana ya kuzungumza, lakini nina furaha sana kwa dada Ngollo alichotufanyia, kwa sababu kwanza tumepata elimu ya uchumi, pili tumeondoa stress zetu kutoka nyumbani. Leo tunapokuja hapa tunaongea, tunabadilishana mawazo, tumepata kinywaji, si tumeondoa mawazo ambayo nyumbani yangekuwa yanatusonga usiku wote wa leo. Pia katika kukutana wanawake wa aina tofauti tofauti, tunabadilishana mawazo. Mimi nikiwa peke yangu nitakuwa nayo yale yale ambayo yako nyumbani kwangu kila siku, lakini nikikutana na mwenzangu tukakaa na kubadilishana mawazo, nafarijika na ninapata elimu ya kitu kingine ambacho mimi nilikuwa sikifahamu.
Kwa kusema hayo, mimi niseme asante sana wanawake, tumshike mkono dada yetu Ngollo, tusimwangushe kwa elimu tuliyoipata, tuifanyie kazi, maana kupata elimu ni kitu kingine na kuifanyia kazi ni